Praise God, hallelujah. Tulipokuwa pale, sasa pale tulipokuwa tumekaa pale
Pale pana kivuli.
pale mbele
Pana kivuli.
na hapo,
Pana kivuli.
kwa hiyo tumesimama hapo. Sio kila mahali Bwana yupo.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Sio kila mahali na sio kila mahali ni pa kukaa au pa kusimama.
Bwana Yesu. Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kuna pangine sio pa kusimama wewe, pa kustahili wewe. Praise God, hallelujah. Sio kila mahali pa kwenda na sio kila nyumba ya kuingia. Tunafikiri kama kwa Ukristo basi tuna uhuru wa kuingia kila nyumba. Praise God, hallelujah. Nyumba zingine sisi hatustahili kwa nini?
Kuingia.
Hatustahili kuingia. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ndio maana Kristo alisema kwamba enendeni msiingie kila nini, kila nyumba, bali kuna nyumba, kuna mtu ambaye itapasa nini?
Mm.
Itapasa nini? Amani. Sio hivyo? Kwa maana kwamba kuna mahali ambapo unaweza kuwa unaenda unaingia kwa akili yako, lakini pale pana mashambulizi.
Mm.
Pale pana kimvuli, lakini sio cha kwetu kile. Praise God, sio nini? Sio cha kwetu, na tujui kwa nini tumesimama kwenye kimvuli hichi hapa. Praise hallelujah. Kwa hiyo naona kwamba wakati mwingine unapokuwa unaenda mahali, sio kila mahali Mungu nini yupo. Sio kila mahali Bwana amekwambia nenda. Praise hallelujah. Uende mahali Bwana amekwambia nini?
Neno.
Amekwambia nenda. Usienende kwa kuangalia mazingira. Sio kila mahali panafaa kwa pumziko. Praise hallelujah. Pako mahali ambapo panafaa nini? Pumziko. Huu ni mti. Kuna miti mingapi hapa? Si ni mingi. Kwa nini tumesimama hapa? Kwa maana hapa hata Mungu alipokuwa ameumba mbingu na nchi, alijua kuna siku katika mwaka fulani, katika saa fulani, kuna wanangu ndio kusoma kwenye huu mti. Sema leo unauona uko hapa.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Sio kila mahali ulipo Bwana yupo. Sio kila mahali ulipo Bwana amepakusudia hapo. Mshirikishe sana Mungu kwenye kila jambo unalofanya.
Amen.
Yako mengi ya kutamanisha, yako mapumziko mengi, lakini liko pumziko lako wewe.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Yako mapumziko nini?
Mengi.
Mengi yanaonekana. Praise God, hallelujah. Lakini sio kila pumziko pumziko lako wewe.
Amen.
Kwa maana sio kila mtu anapumzika hapa. Ina maana kwamba kabla hujafika Bwana alishafika tayari.
Amen.
Ndio maana tumesimama hapa.
Amen.
Pale kabla hujakaa Bwana alishakaa nini? Tayari.
Amen.
Ndio maana tumekaa pale.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Kujifunze kuto kuangalia kila sehemu tofauti tofauti pumziko. Sio kila mahali unapaswa kupumzika.
Amen.
Praise God, hallelujah. Mshirikishe sana Mungu maisha yako.
Mm.
Sana. Mshirikishe sana Yesu Kristo. Mshirikishe sana Roho Mtakatifu akusaidie. Praise God, hallelujah.
Amen.
Ndio maana aliachiwa msaidizi ili akuonyeshe mahali ambapo panastahili na pasipo nini? Pasipostahili. Panapokustahili na pasipo nini? Pasipokustahili. Praise God, hallelujah.
Amen.
Sio kila nyumba ya kuingia na kula. Praise God, hallelujah.
Amen.
Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake kama ile nyumba ikupasayo amani ndio ingieni, kaeni pale, kuleni. Praise God, hallelujah. Sio kila nini? Kila nyumba. Imekuwa tofauti kwa Wakristo, tumekuwa ni watu wa kwenye manyumba ya watu. Kwa nini? Kwenye kila majumba, kwa sababu mimi Bwana yupo, mimi Bwana yupo. Tunatumia mamlaka vibaya. Mamlaka nini?
Vibaya.
Vibaya. Praise God, hallelujah. Kuna miti mingi hapa, lakini sio kila mtu akupumzika. Sehemu nyingine ni ya kupita, ni ya nini?
Ya kupita.
Ni ya kupita, sio ya makao. Sio nini?
Sio makao.
Hapa tumesimama pale tulikaa. Praise God, hallelujah.
Amen.
Na sehemu nyingine unasimama, you pay attention. Sio pa kukaa. Sio nini? Pa kukaa. Pako panapostahili kukaa na pako panapostahili nini? Kusimama na kuendelea nini? Kuendelea mbele.
Na safari.
Kwa kuna kupumzika kwa kukaa na kupumzika kwa nini? Kwa kusimama kwenye maisha yetu ya kiroho.
Simama. Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Na maana kwamba sio kila rafiki ni wa kudumu naye. Kwa rafiki mwingine ni wa muda tu. Kwa nini?
Kwa muda.
Wa muda tu. Praise God, hallelujah. Sio kila rafiki ni wa kukaa naye, au sio kila ndugu ni wa kukaa naye. Ndugu wengine sio kukaa naye, wanakuja kusalimia tu. Praise God, hallelujah. Kwa kuwa wao wamemkubali nani? Wamemkubali muovu. Kwa ndugu mwingine ukikaa naye anakuharibia kila kitu. Anafanya nini?
Anakuharibia kila.
Anakuharibia kila kitu. Kwa hapo ndugu mshirikishe Mungu. Hapo ndugu wa kukaa nao na hapo ndugu sio kukaa nao, kuja kutembelea kusalimia.
Amen.
Ukilifahamu hili utaishi ndugu zako nini? Vizuri. Wengi tunashinda kumuuliza Mungu kama huyu ndugu anayekuja ni wa kukaa au ni wa kusalimia na kuondoka. Kwa ndugu wengine ni wa kuja kusalimia kwa nini? Na kuondoka, sio kukaa. Ukiweka makao hapo wanaharibu. Afanya nini?
Ona.
Wanaharibu, hapo utajutia. Utajutia, utachukia ndugu zako wote kwenye maisha yako.
Wote.
Kwa ndugu yako hata kama ni mdogo wako, inapaswa muulize Mungu, huyu anapaswa kukaa na mimi? Praise God, hallelujah.
Amen.
Kuna wengine wadogo zetu lakini hawapaswi kukaa nini? Na sisi.
Waweza kufika hatua ni milango ya adui. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God. Maana adui anakutumia mtu wa nini? Mtu wa nini? Wa mbali. Kwa ndugu mwingine anapaswa kuja kusalimia kwa nini? Na kuondoka. Ukimfanya aweke makao pale, anaharibu. Naanza kusomesha ndugu zako nini? Wote na ukoo nini?
Wote.
Nzima. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tusiwe watu wa kujiaminisha sana.
Mm.
Tumeachiwa Roho Mtakatifu iweze kutuambia kwamba huyu ndugu ni kukaa naye, huyu sio kukaa. Kuna familia ambazo leo ni za kiroho, wametengwa na ndugu zao, ukoo mzima mshawatenga.
Mm.
Praise God. Kuna ndugu mwingine anakuja kwake, anatoka nyumbani, ni mlevi wa pombe, anataka afike pale akae, naye aanze kunywa nini?
Amen.
Kunywa pombe. Ukimwambia na pombe sihitaji, umemtenga. Aenda kwenda ni sumu wapi? Nyumbani.
Kunywa.
Wanakutenga kila sema, usiende kwa fulani. Kwa Agape usiende. Kwa Agape usiende. Yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa Agape usiende. Mke wako ni mbaya sana. Praise God.
Amen.
Kwa wanakutanisha wewe na mkeo na ndugu nini? Na ndugu wote. Kwa kuwa hujamuuliza Bwana kama mahali huyu ndugu ni wa kukaa au ni wa kuja kusalimia na kuondoka.
Mm.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Hapa mahali sio pa kukaa na hatujakaa. Pa kusimama na kufanya nini?
Nakupita.
Na kuondoka. Praise God, hallelujah. Tumshirikishe na Mungu hata kwa ndugu. Wengi wametengwa na koo zao kwa sababu ya ndugu waliowakaribisha nyumbani.
Mm.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah.
Amen.
Hata mamako ni mzazi. Kuna mama apasi kwa makao ya katika nyumba yako. Ni mamako mzazi. Yuko mama mamako mzazi anapaswa kufanya nini? Kuja kusalimia na sio kuweka makao. Yuko mama mzazi anapaswa kufanya nini? Kuweka nini?
Makao.
Makao. Na kama ni wa makao, nyumba yako nini? Ina amani, mkeo ana amani, watu wana amani. Praise God, hallelujah. Lakini kama sio makao, utaona conflict inaanza nini? Mapema kabisa, wewe na mkeo. Na unamdefend mama, unasahau kwamba yule mke na wewe ni mwili nini? Ni mwili mmoja.
Moja.
Praise God, hallelujah. Hata mamako pia kabla hajawa na mume hakupata wewe. Kupitia kukaa pamoja yeye na babako wewe ndio mkapatikana kupata nini? Mkapatikana nyinyi. Praise God, kupatikana wewe. Kwa ina maana kwamba hata wewe pia Mungu akupa mke ili muweze kukaa pamoja, wapatikane nini? Wengine. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah. Praise God. Na ukiweza kumfukuza mke kwa sababu ya mamako, hautaishia hapo.
Mm.
Utafanya nini?
Hautaishia.
Ulishindwa kumuuliza Mungu kwamba hivi huyu mama ni wa kukaa au kusalimia kwa muda na kwenda wapi? Nyumbani. Praise God, hallelujah. Ni wengi ambao wameharibu ndoa zao kwa sababu nini? Mama zao nini? Wazazi. Mama zao nini?
Wazazi.
Wazazi. Praise God, hallelujah. Praise God. Kwa ndugu wengine sio wa kukaa nao, ni wa kusalimia fanya nini? Na kuondoka.
Ya kuondoka.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Mengine ni malango ya adui. Msaidie akiwa nini? Akiwa mbali.
Mm.
Akiwa nini?
Mbali.
Mbali.
Akiwa mbali. Lakini leo tumechukua kama unamwambia kama umpendi ndugu yangu, basi mwisho wa siku kumbe yule ndugu ni pando la adui kuja kuiharibu ile familia. We must be very careful.
Care.
Nasema wapo ndugu wa kukaa na wengine wa kusalimia na kufanya nini? Na kuondoka.
Kuondoka.
Tunapaswa tumshirikishe Roho Mtakatifu. Roho nini? Mtakatifu. Ili kujua kama huyu ndugu ni wa kukaa au nini ni wa kuondoka. Kama kukaa atakaa, utapata amani. Mahusiano yatakuwa mazuri, maana mtu kama ni wa kukaa, utakuwa nini? Na amani. Praise God, hallelujah. Praise God. Hapa tumesimama, sio sema nini? Ni kukaa. Iwe hivyo kwenye maisha yako.
Amen.
Mshirikishe Mungu. Kwa nini? Mshirikishe Mungu ni kila jambo lako. Praise God, hallelujah.
Amen.
Nawe utaishi kwa nini? Kwa amani katika ndoa yako, katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia. Praise God, hallelujah.
Amen.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Safari bado nini?
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.